Thank you, Mr. Speaker, for this chance. My names are Ben Dubi. Mada yangu ya kwanza ni about Atwoli. Atwoli anafikiria Kenya ni COTU. Anafikiria Kenya ni COTU vile anaiongoza. Tumeona huyu mzee already ako 80. Hata akianza kuongoza wangi wetu hatukuwa tumezaliwa na bado ako huko. So Kenya lazima kukuwe na term limit. Reason being, every leader comes with new ideas. Right now we have new generation enye iko far much ahead in terms of IT. That's why mimi nasema hivi, Ruto akienda hii tano already tusha approve, hakuna kitu anaweza fanya. Wacha tumtume nyumbani, aende nyumbani. So Atwoli pia COTU inafaa ibadilishwe, sheria zake zibadilishwe, sababu tumejua, tumeona pia COTU haina uongozi, atetei wafanyikazi. Juzi tumeona pia wafanyikazi house levy wanakatwa, enye bado hizo nyumba si zao, zitauziwa tu wadosi. Hapa Soweto kuna watu wameandikisha hizo manyumba? Hakuna, si ni kweli? Hapa Soweto, wacha tuongee ukweli, wale watu wanafanya kazi ngumu ni Waluhya na Wajaluo. Bwana, Waluhya na Wajaluo hao ndio wanafanya ile kazi ngumu. Ukienda kwa hizi biashara mingi ni Wakikuyu wako hapo, ni Wakikuyu wako hapo. Kwa hivyo mimi yangu naweza sema mambo ya COTU, hao ndio wengi wanafanya kazi ngumu. Enda kwa mijengo koroga, utapata nani wengi? Utapata nani wengi huko? Waluhya and Luo. That's a fact. That's a fact. Enye tuwezi, hiyo ni fact. So lazima hiyo tuishi nayo. Watu wengi hapa tuongee ukweli. Kibera, tuongee ukweli, Kibera, Dandora na Soweto. Ni kazi gani wanafanya mingi? MJENGO.
Hiyo sasa.
MJENGO. Lakini hamtaki kuambiwa ukweli. Biashara mingi Soweto, Kayole, Kibera ni za kina nani? Kikuyu.
Nini?
Biashara mingi Kibera, Dandora, Soweto ni za kina nani? Kikuyu. Naendelea, naenda kwa mada.
Honorable, kuna swali.
Nataka kuonyesha about COTU. Nataka kuonyesha about COTU.
Ngoja, kuna swali. Order, order, order. Uliza. Order, order. Songa, songa. Oria nyamaza. Haya, haya. Uliza, uliza. Ngoja, huyu anauliza. Huyu anauliza swali bwana.
Swali.
Nyamaza. Uliza, uliza.
Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Swali hiyo kwa member mwenye kwa floor. Unataka kuambia Wakenya ati wenye wako na akili kushinda kila mtu hii Kenya ni watu wa ni Kikuyu.
Acha nikujibu.
Hajamaliza. Uache amalize ndio.
Swali ya pili Mr. Speaker. Bwana, kuna Wajaluo wengi, Waluhya wengi, Wakisii wengi wako na biashara hapo. So Mr. Speaker, unaangalia kwa watu wote wenye wana support watu wa Mount Kenya ni Songa hapo kwa bunge peke yake. Songa mwo Mkikuyu. Akimpiga hapa atapigwa kwa nyumba. Ndio hiyo haona kile support hapa.
Sawa, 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 sawa.
Wacha nimjibu. The reason as to nimesema hivyo, mkubwa wa wafanyikazi ni wenu, ni Mluhya. Mkubwa wa wafanyikazi ni Mluhya. Atwoli. And that's why nimesema wale watu wengi wanafanya zile kazi ngumu ni Waluhya na Luo, ni watu wa Western na Nyanza, na mkubwa wa COTU ni wenyu, na huyo ndiye anataka term limit ya presidency iongezewe ndio muendelee kuishi maskini. The moment Kenya haina factories, the moment a country, tulieni niwaelezee. The moment a country tunapea
Unajua kwa na ujinga mingi sana.
nipeni nafasi. Nipeni nafasi yangu nijielezee. The moment a country, tafadhali, tafadhali.
Wewe ni Mkisii. Wewe unangoja kitu.
No, wacha nimalizie. The moment a country tunapea affordable housing the first priority, badala kwanza tupatie factories, tupatie factories the first
Wewe umegusa kidonda
Utaki class nyingine umebaki hata kampuni.
priority, tunapea housing. Kazi itapatikana aje?
Maliza tu.
Kazi zitapatikana aje?
Lazima kitu ya kwanza tumalize maneno ya affordable housing, tuanze manufacturers za exports ndio at least watu wengi wapate kazi. Na huyu mkubwa wenu Atwoli ndiye anataka kuangusha na kuwarudisha Wakenya chini. Instead tuanze maneno ya ICT. Yeye ako hapa anaongea maneno ya term limit. Ujinga tupu. Mada ingine, nikiingia kwa mada ingine ambayo inaniuma sana. ODM, chama ya ODM hakuwezi kuwa na fairness. Hiyo chama inakontroliwa na Ida Odinga. Ida Odinga ndio wakati wa nomination ndio anapelekeangwa pesa, anapea watu nomination. Kwa hivyo hakuna fairness kwa ODM. Na niliwaambia jana, ODM ni gari haina engine. ODM ni gari haiwezi songa. Kwa hivyo ODM si chama ya kwenda nayo huko mbele. Chama ni Steve, chama ni Steve na Babu Owino. We need young leaders kwa hii nchi. The old ones waende nyumbani, wawachie young leaders. Nchi mkitaka isonge mbele, lazima tupatie young leaders a chance for the economy of the nation to grow. Young leaders must be involved.
Sawa. Number 3, number 3 akuje. Number 3.
Thank you, Mr. Speaker.
Demokrasia. Pale hakuna mambo ya demokrasia. Hiyo ni party. Na unajua kwa party hakuna mambo ya demokrasia, hakuna pale. Hiyo mambo yote hakuna, kwa sababu kuangalia ODM. Vile ODM aleta katika party hakuna. Wanafaidika ni wachache. Wengi wao mara kufunika mama ODM hakuna. Tayari sasa kufunika. Watu wangoje 2027, wangoje 2027, hiyo party ODM wote nyumbani. Kwa sababu hakuna pale, hakuna party itafanyika, hakuna kitu imesaidia Kenya. Kwa hiyo party zote nyumbani, 2027 nyumbani. Pesa Samoei Ruto anapatia yote nyumbani. Asante sana, hizo mada kwa leo. Na asante kwa muda. Kwa majina ni 7 Hour. Mimi naongea kwa mara Dennis. Asante sana Chief Engineer, asante sana. Mara kufunika mama ODM hakuna. Tayari sasa kufunika. Watu wangoje 2027, wangoje 2027, hiyo party ODM wote nyumbani. Kwa sababu hakuna pale, hakuna party itafanyika, hakuna kitu imesaidia Kenya. Kwa hiyo party zote nyumbani, 2027.